Maneno? Ina maana umepona?
Ndiyo. Hata hivyo nimemfuata mwanangu ili niondoke naye nyumbani kwa sababu kwa sasa nishapona.
Shani. Vipi sasa? Mbona nipita kama unijui?
Hivi Misondo, umesahau nilichokwambia? Si nilikwambia usinisimamishe kuongea na mimi bila kupata ile fimbo? Au umesahau? Sasa kwa nini umenisimamisha? Au umeshaipata ile fimbo?
Hapana Shani. Bado sijaipata.
Haujaipata? Sasa unawezaje kunisimamisha wakati ile fimbo bado hujaipata? Hivi Misondo, unahisi mimi labda natania? Sitanii, niko serious. Sitaki mazoea aina yoyote na wewe kabla hujaipata ile fimbo. Kwa hiyo kama kweli unahitaji ukaribu na mimi, tafuta ile fimbo then unipe, ndio tutaelewana mimi na wewe. Lakini kinyume na hapo, sitaki mazoea na wewe.
Shani, mbona nashindwa kukuelewa? Kwani hiyo fimbo ina umuhimu gani kiasi hicho? Maana nashindwa kukuelewa kabisa. Haiwezekani ukawa na hasira kiasi hicho. Yaani unashindwa hata kunisemesha kwa sababu ya ile fimbo. Bora hata fimbo yenyewe ungekuwa unaijua. Hata uijui. Sasa makasiriko ni ya nini?
Misondo, kitu ambacho ukijui, mimi ni msomi. Na wasomi siku zote wanapendaga watu walionyooka, sio watu waliopinda pinda kama wewe. Kosa lako wewe Misondo, uliniambia kwamba tunakuja kuviona vile vitu. Alafu nakuja naona kitu kimoja kingine sikioni. Hiyo kisomi inamaanisha kwamba ni mbabaifu na huna uhakika na maneno yako. Na hiyo inanipa ishara mbaya hata kama siku tukija kuwa kwenye mahusiano. Wewe unaonekana ni mtu utakuwa unadanganya danganya kila kitu, maana haujanyooka. Kwa hichi kitu kidogo tu kimenipa picha yako halisi kwamba wewe sio mkweli, wewe ni mbabaifu. Na ndio maana mimi nimekasirika sana. Sio kwa sababu ya hivyo vitu, sijui sanduku wala fimbo, hapana. Nimekuja kugundua kwamba wewe ni muongo na wala sio mkweli. Kwa hiyo ukitaka mazoea na mimi, tafuta hiyo fimbo unipe niione, alafu nitakusamea, maisha mengine yataendelea. Ila kinyume na hapo babangu, sitaki mazoea na wewe. Sitaki unisimamishe, sitaki uniongeleshe wala kunipigia simu.
Shani, wewe hujui tu. Kuipata ile fimbo sio kitu rahisi kama unavyodhani. Kwa sababu ni kitu kinacholindwa tena kwa uangalizi mkali mno. Na ndio kitu pekee kinachowalinda wateule. Thamani na nguvu viliopo kwenye ile fimbo ni vikubwa sana. Ndio maana sio rahisi kuipata. Ndio maana mkuu yeye pekee ndiye anayemiliki na sio mtu mwingine. Kwa hiyo ili mimi niipate, inatakiwa nikamwibie mkuu, na ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Na makao makuu ni sehemu ambayo inalindwa sana. Hata mkuu mwenyewe ni mtu mwenye nguvu za ajabu sana. Kwa hiyo sio rahisi mimi kuipata hiyo fimbo. Naomba unielewe basi Shani. Kingekuwa ni kitu kingine, mimi mbona ningefanya kwa ajili yako. Ila kwa hili naomba unielewe, liko nje ya uwezo wangu.
Misondo, nimeshakwambia ukitaka mimi na wewe tuelewane, tafuta hiyo fimbo unipe niione. Kinyume na hapo, sitaki mazoea na wewe. Nadhani umenielewa.
Shani! Shani!
Baba, mimi sio kama sitaki kuondoka na babangu. Nataka sana tu. Ila huyu hajapona. Mimi namjua vizuri babangu. Kwa hiyo babangu akiwa sawa namjua, na asipokuwa sawa mimi namjua. Nisikize mimi baba, huyu hajapona. Na mimi ninachokiogopa nikiondoka naye anaweza akanizuru kwa sababu huyu yupo sawa bado. Huyu bado anaumwa.
We mpuuzi nini? Yaani mtu nimetoka huko nimevaa vizuri, nimeoga, alafu nasema mimi chizi. Chizi anaweza kuwa kama mimi hivi.
Mmeona sasa? Mmeona? Mimi naambia huyu bado hajapona. Sasa umeona kinachomfanya apate na hasira ni nini? Yaani sisi tunadiscuss mambo ya akili, yeye anaingizia sio nimeoga, sio wewe nimevaa vizuri. Sasa mambo ya akili na kuvaa vizuri anaingilianaje hapa? Jamani, Kasongo, baba, niaminini mimi. Yaani kitu kidogo tu vya mpaka anataka kunipiga. Je, nikienda naye huko Sasa kuniua mimi. Mtu mnamuona kabisa na hasira za haraka. Na mimi babangu hakuaga hivi. Babangu hana hasira za haraka. Uso yeye huyu. Anaumwa bado.
Wemba Amadi, nitakutia mikonde sasa hivi. Yaani mtu nakwambia niko sawa, alafu nalazimisha mimi ni chizi. Chizi anakuaga hivi. Utakula mikonde sasa hivi, unang'ania chizi chizi, chizi baba yako. Tena usitaki kunivuruga mpumbavu wewe. Chukua vitu vyako tuondoke. Mbalamadi, nimekwambia chukua vitu vyako tuondoke.
Faza, samahani lakini ila mimi nadhani ungeenda kwanza, kwa sababu kwa hapa tulipofikia sidhani kama ni busara sana wewe kuondoka na Mbalamadi kwa muda huu, kwa sababu inaonekana yeye hana imani na wewe, na pia hata wewe umegafilika na una hasira sana. Kwa hiyo endapo mkiondoka sasa hivi, huenda huko mnapoenda pasiwe salama. Na mimi nakuelewa Faza, ila hatutaki kumlazimisha yeye kuelewa, ila nitakuwa tumueleweshe kistaarabu atuelewe.
Kwa hiyo na wewe Faza unaniona mimi chizi au sio?
Mimi naelewa Faza, na wala sijasema kuwa wewe ni chizi, hapana. Ila ninachokitamani mimi ni tufanye maamuzi ambayo kila mmoja ataridhika nayo. Sitamani tufanye maamuzi ambayo mmoja atakuwa ameridhika na mmoja atakuwa na kinyongo. Na hatutaki kufanya maamuzi tu kwa kulazimisha, kwa kuwa tuna mamlaka ya kufanya hivyo. Hapana, huyo ni binadamu pia na ana haki ya kusikilizwa. Kwa hiyo kama kitu yeye ana mashaka nacho, tumpe tu hiyo nafasi, kwa sababu hakiharibu chochote. Kwa sababu hapa ni kama kwao pia, alipii kodi wala alipii chakula, useme kuna gharama unaziepuka. Kwa hiyo tuache tu, mimi nitajaribu, nitamuelewesha na atarudi tu nyumbani Faza, mimi ninakuahidi hilo. Ila tu tumpe nafasi ya kumsikiliza, tusimlazimishe. Mimi ninakuahidi Faza, wewe nenda, mimi nitaongea naye na ataelewa, atarudi nyumbani.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya, jua ubaya.
Na binti yangu, nimekufundisha Qur'ani tafsiri juzu 30 yote uliiweka kifuani. Na mwanzo ulikuwa una jitihada kila usiku na kusikia ukifanya mtwara, lakini siku hizi umekuwa mvivu, tena mvivu sana tu, kwa sababu sijasikia hata siku moja. Huu ni mwezi wa 3 usiku nikikusikia unasoma hivi. Uzani kama utaisahau?
Hapana baba, siwezi kusahau.
Sawa, kama unasema una uhakika haujaisahau, nataka nikupe mtihani. Nitakusomea aya moja tu, ila nataka unitajie tafsiri yake, na endapo utafanikiwa, na kuahidi nitakupa zawadi.
Ha, kweli baba utanipa zawadi?
Ndiyo, nitakupa zawadi. Uko tayari?
Nipo tayari.
Na aya yenyewe uisikilize kwa makini. Baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema hivi: waman ya'shu an dhikri rahman nuqayyidhu lahu shaitanu fahuwa lahu karin wa annahu la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahu muhtadun. Nadhani umenielewa. Sasa naomba tafsiri yake.
Mwenye kuyafanyia upotovu maneno ya Mungu, tunamfanyia shetani kuwa rafiki yake, na huyo shetani anamzuia njia ya Mungu, na yeye mwenyewe anaona ameongoka.
Sawa sawa kabisa binti yangu, mashaallah. Kumbe bado unakumbuka. Mashaallah.
Ehe baba, nipe zawadi yangu.
Ngisi.
Samahani mara moja, nina mazungumzo na wewe.
Amekuitaje?
Baba, hilo jina langu la utani. Wanapenda sana kuniita shuleni.
Kwanza huyu ni wa kiume au wa kike?
Baba, hilo wa kike.
Wa kike? We binti, hivi ni heshima gani? Umekuja kwenye uwanja wa mtu, unafika tu unaita eti Ngisi, twende tukaongee. Unadhani mimi na wewe tunalingana? Au kwenu hakuna wakubwa kama mimi? Umekuja nyumbani kwangu unamwita tu binti yangu eti twende tukaongee. Yaani kama vile mmekutana Kariakoo. Hivi hizi ni nidhamu za wapi? Yaani hata hodi tu umeshindwa kupiga. Hivi unadhani hata mimi baba yake naweza nikampa ruhusa mwanangu aje kuongea na mtu ambaye haoneshi hata heshima kidogo? Hata maadili yako tofauti na binti yangu. Hivi unadhani nitaridhia uondoke naye mkakae pembeni kuongea?
Samahani baba, kuna vitu vimetokea, kwa hiyo vimenichanganya kidogo. Shikamoo.
Na ni mambo gani yaliyokuchanganya ambayo unataka uende ukaongee na binti yangu pembeni?
Ni kuhusu shule tu. Kuna kazi ambazo tuliachiwa na mwalimu, mimi sikuzifanya. Na huyo mwalimu ni mkali sana, na hiyo kazi inabidi tuiwakilishe kesho asubuhi. Ndio maana nikaja wangu wangu nikashindwa kabisa kusalimia. Nisamee.
Yaani hiyo ndo sababu iliyokufanya uvurugwe mpaka ushindwe kunisalimia wala kupiga hodi? Mbona mi hainiingia akilini kabisa.
Kweli baba, ndo hivyo. Nisamee tu.
Sawa. Nenda kaongee naye.
Sawa baba. Ha? Wewe vipi Kinjunga? Naona umekuja kwetu una hasira. Shida nini?
Ngisi, naomba uache mazoea na Mbalamadi, kwa sababu mimi ndiyo niliyokuunganisha na Mbalamadi. Na hivyo haya mazoea yenu lazima mimi nihusike. Kwa hiyo hutakiwi kuonana na Mbalamadi wala kuongea na Mbalamadi mpaka mimi niwepo. Kwa sababu bila mimi wewe usingemjua Mbalamadi. Kwa sababu sisi tulikutafuta kwa sababu ya msaada tu, halafu msaada wenyewe umeshakushinda. Kwa hiyo dada, nakuomba sana, acha mazoea na Mbalamadi. Maana huku kuna kuelekea, huku kuna kuelekea Ngisi, tutakuja kulogana mchana kweupe yani.
Yaani umekuja na hasira zote hizo. Kumbe shida ni Mbalamadi. Na wewe umejuaje kama nina ukaribu na Mbalamadi? Amekwambia si ndio? Na mpaka amekwambia kwamba mimi na yeye tuna ukaribu, ina maana mimi ndo alonichagua na sio wewe. Na ndo maana amepata jeuri kwamba mimi na yeye tuna ukaribu. Kwa hiyo acha kunichimba mikwala mama, pambana na hali yako. Kwa sababu mimi siwezi kuacha ukaribu na Mbalamadi kwa sababu yako. Kwa hiyo kama wewe inakuchoma ni juu yako, hizo sio shida zangu. Na kama unataka mambo ya kulogana, mama, milango iko wazi. Unakaribishwa muda wote unaotaka. Na siku zote anayejiamini hapigi kelele. Wewe kama unaweza mambo, basi kati ingia. Yaani tutapigana vimbola kama hatuna akili vizuri. Na naomba usirudie tena kuleta hiyo sura yako mbovu hapa nyumbani kwetu. Mtoto wa kike una sura ngumu, haujulikani wa kike au wa kiume. Yaani mpaka babangu ameshindwa kutofautisha wewe wa kike au wa kiume. Alafu kwa sura hiyo unataka ugombanie bwana na mimi? Hapa kwangu umechina.
Ah, unachamba umbea au sio? Yaani unaimba taarabu, si ndio? Basi sawa, wewe tumeamua vita. Acha inyeshe, tuone panapovuja. Ila heka heka zangu nadhani unazijua. Nikiamua langu hakuna kuzuia. Subiri tuone.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani, kwendana nayo. Unaweza kuota umejenga angani, kuhifadhi ndoto ya kazi gani? Tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako. Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya.
Mbalamadi, sijapendezwa kabisa na tabia uliyofanya leo. Kumbuka yule ni baba yako. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unahisi hayupo sawa, haukutakiwa kuongea maneno kama yale mbele yake. Yule ni mzazi wako, ulitakiwa muoneshe heshima yake, na haukustahili kabisa kuongea maneno ya kipuuzi kama yale mbele yake. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unahisi hayupo sawa, ulitakiwa ukae kimya na sio kubwatuka maneno ya hovyo na ya kipumbavu kama yale mbele yake.
Nisamehe baba, nilipitiwa tu. Na yote haya ni kutokana na hofu niliyokuwa nayo, kwa sababu nilikuwa naogopa anaenda akanichukua akanipeleka huko na akanitesa. Kwa hiyo kutokana na hofu tu nikajikuta naongea maneno kama yale. Nisamehe baba.
Sawa, ila naomba usirudie tena kufanya kitu kama kile.
Sawa baba, nakuahidi sitorudia tena.
Lakini mimi mbona naona kama babako yupo sawa tu, kwa sababu mimi nilikutana naye getini na jinsi tulivyoongea mpaka nikamkaribisha huku ndani, nilimwona yupo sawa kabisa. Kwani ni kitu gani kilichokufanya mpaka wewe useme kuwa hayupo sawa?
Baba, mimi namjua vizuri baba yangu tena sana, yule sio akili zake, kwa sababu sio mara ya kwanza kumuona. Kuna siku nilikutana naye pale getini, alikuwa mkali, mwenye hasira za haraka na ananipigia makelele. Na hata leo nadhani umejionea mwenyewe, amekuwa na hasira za haraka na ananitishia kunipiga, na ndio maana naogopa kurudi nyumbani kwa sababu anaweza akanizuru yule. Kwa hiyo mimi naomba tumpe muda, na kama ni kweli amepona tutagundua tu, kuliko kuharakisha haya mambo, kwa sababu anaweza akanichukua akanipeleka kule akanizuru na mkaja kujutia baadaye. Na kuna msemo unasema chizi huwa haponi. Kwa hiyo kama kimetulia kitaibuka tena baadaye tutajua, na kama amepona tutajua. Kwa hiyo mimi sioni haja ya kuharakisha mambo, tumchunguze kwanza, kisha tukishamaliza kujiridhisha yupo sawa, mimi nitarudi tu nyumbani, hamna shida, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimemiss babangu na natamani leo kesho nikaishi naye.
Sawa, nimekuelewa na nitajaribu kuongea naye nijue jinsi gani namtuliza ili tuweze kumwangalia kwanza.
Na binti yangu, mbona unanishangaza siku hizi kutokana na tabia ambazo naona zinajitokeza kwako. Wakati nilikuwa najivunia wewe, nimekupeleka madrasa, umepata ilmu vizuri, lakini wazee wa zamani waliongea neno, ukitaka ujue tabia ya mtu yoyote, angalia design ya marafiki aliyokuwa nao. Sasa siku ya kwanza alikuja kijana wa kiume akasema ni rafiki yako wa shuleni, na wewe ulithibitisha hilo. Lakini nilivyomwangalia yule kijana, nimeona tabia yake, mwenendo wake na jinsi alivyo tofauti kabisa na wewe mwanangu. Na leo amekuja rafiki mwingine vile vile simuelewi tena, yeye amezidi, anakuja kukuita jina ambalo hata mimi silifahamu. Ananiambia wewe unaitwa Ngisi, lakini ukiangalia alivyo, tabia yake haiendani kabisa na wewe, haiendani kabisa na wewe. Binti yangu, mbona unaanza kunitia mashaka? Naona hapa kama kuna kitu hakipo sawa. Mimi nilitegemea marafiki zako watakuwa ni mabinti wenye tabia mzuri kama wewe, wacha Mungu, waliofunga hijabu, lakini wanakuja watu wa ajabu ajabu. Inawezekana vipi binti yangu wewe uwe mtu safi alafu uwe na marafiki wa ajabu kama vile? Basi sawa, tufanye marafiki zako ndo wa design ile, lakini nitegemea kwa sababu wewe unayo ilmu Uwalinganie na wao wawe kama wewe. Sasa inawezekana vipi wao wawe kama vile na wewe uwe hivyo? Hapa kama sio wewe kuwalingania wawe kama wewe, basi tambua wewe utakuwa kama wao. Na hapa nahisi unanichezea mchezo. Nahisi ukiwa hapa nyumbani unaniigizia tu, na unapotoka nje hapa tabia zako ni kama wale. Naomba uniambie ukweli.
Hapana baba, mimi wala sina tabia mbaya. Hivi unavyoniona ndo jinsi nilivyo siku zote. Kwa nini nikudanganye baba yangu? Hata nikikudanganya wewe, Mungu ananiona. Na matendo mazuri mimi sifanyi kwa ajili ya kukufurahisha wewe, na nafanya kwa ajili ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Kuna haja gani ya kukuficha kwako na wakati Mwenyezi Mungu anaona baba?
Sasa inawezekana vipi ukawa na marafiki wa hovyo kama vile, na wewe kama tabia zako ni mzuri? Kwa nini uwe na marafiki wa design ile?
Baba, kiukweli mimi shuleni ninapendwa na kila mtu, na yote ni kwa sababu mimi ni mstaarabu na mcheshi, na shule nzima ananipenda, sio wale tu. Na mimi shule sina marafiki, ila kila mtu kanizoea. Kwa hiyo hata wale waliokuja hapa sio marafiki zangu, na wamenizoea tu. Kwa hiyo hata wakipata matatizo wananifuata mimi na mimi nawasaidia, lakini mimi wala sio marafiki zangu, nawasaidia tu.
Hapo sasa nimeelewa, kwa sababu nilikuwa na mashaka. Yaani tayari fikira zangu zilikuwa zinanipa huyu binti anataka kunitia motoni, kwa sababu sisi wazazi tunaweza tukenda motoni kwa makosa ya mabinti zetu, kwamba tumeshindwa kuwalea kwenye maadili mazuri, na tukashtukia tu tunaingia jahannam kwa sababu ya kumlea vibaya binti yako. Ila mwanangu, chukua sana tahadhari, walinganie rafiki zako, na ukishindwa basi kaa mbali nao. Ila samahani sana binti yangu kwa kukufikiria vibaya.
Wala usijali baba, naelewa mimi ni mtoto wa kike, lazima uwe na wasiwasi juu yangu, na nakuahidi baba, sitokuwa na tabia mbaya.
Umenitia nini?
Kinjunga, mbona sikuelewi lakini kwani shida nini? Maana tangu siku zile mara unalia, mara unakimbia, na leo pia unakuja unaanza tu kuniambia hehe, shida nini? Sikuelewelewi. Kwani nimekukosea nini? Kama nimekukosea sehemu basi niambie, maana mimi sikumbuki wapi nilipokukosea mimi. Kinjunga, usikae kimya, hem niambie basi. Unajua unanifanya mimi nishindwe kuelewa. Tatizo nini? Niambie basi.
Shida ni wewe kwenda kwa Ngisi.
Shida ni mimi kwenda kwa Ngisi? Kwa hiyo ina maana wachawi haturuhusiwi kwenda kujuliana hali wala kutembeleana, si ndio? Ah, Kinjunga, nijibu basi. Ina maana wachawi haturuhusiwi kwenda kujuliana hali wala kutembeleana mtu akiwa na matatizo?
Shida sio wewe kwenda kwa Ngisi. Shida ni kwa nini umjali Ngisi kuliko mimi? Kwanza mimi ndio niliyokupokea kwenye uchawi. Na isitoshe nimekufundisha hadi uchawi pia. Alafu leo unamwaza Ngisi na sio mimi. Na tena kama haitoshi, nimekupeleka hadi kwa bibi yangu. Hivi unafikiri mimi najisikiaje Mbalamadi? Mimi nina moyo na ninaumia. Mimi ndio wa kwanza kukufahamu wewe. Mimi ndio wa kwanza kuwa karibu na wewe. Sasa kwa nini umwaze mtu mwingine na sio mimi? Alafu kabisa unasema eti nisipomuona Ngisi sina amani, sijui najisikia sikiaje. Hivi unafikiri Mbalamadi mimi najisikiaje ukisema hivyo? Nakuuliza wewe Mbalamadi, au unadhani mimi najisikiaje?
Ah, Kinjunga, unataka kumaanisha nini? Ina maana unanipenda? Kinjunga, nijibu, unanipenda?
Ndiyo nakupenda.
Hivi ni nini hiki? Mbona nashindwa kujizuia? Au ndio upendo wa ujifichi na maana penzini nimeingia? Maana nikikuona roho yangu kwa tu, mtoto wa nyoka najiona chatu, na kukukosa sitamani katu, tapoteza akili nitakuwa fyatu. Nini hiki? Nini hiki? Nini hiki? Mbona nashindwa juu tu? Nini?
Uko chini ya ulinzi. Piga magoti chapu wewe. Kwa hiyo wewe ndio unajua sana kufuatilia mambo ya watu, si ndio? Na siku zote watu wenye vielele kama nyie ndio huwa mnakufaga. Kwa hiyo basi kielele chako ndio kimekuponza. Sorry sawa zako za mwisho.
Habari zenu mashabiki wa Dubu TZ. Najua wengi mnajiuliza kwa nini akaunti ya Kasongo na Mbalamadi tuliokuwa tunaposti movie yetu ya Dance School haipo. Ni kweli kabisa ile akaunti haipo na ni kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu. Jana tuliposti Dance School episode ya 8 na alhamdulillah ilianza kuwa inafanya vizuri kwa sababu tuliposti mchana mpaka usiku, ndani ya masaa ilikuwa na masaa kama 10 ndio nikaja kugundua kuwa akaunti haipo na ni YouTube wenyewe ndio wamechukua. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo sisi tupo tunalipambania ili tuweze kuirudisha akaunti. Ila ni jambo ambalo lipo nje ya uwezo wetu, inaweza ikarudi au inaweza isirudi. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba sana mashabiki zetu. Kipindi hichi ambacho tunalipambania, mimi naona nisisubiri tu, niendelee kufanya kazi. Kwa hiyo kufanya kazi kwa maana ya kwamba nitaposti episode ya 8 kwenye akaunti mpya ambayo itaitwa Kaso na Mbala. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana mashabiki zetu sana, wale ambao mlisabu kwenye ile akaunti, ninawaomba tena mkasabu kwenye akaunti hii ya Kaso na Mbala, kwa sababu tulitumia nguvu kubwa na juhudi kubwa kuisimamisha ile akaunti mpaka pale ilipofika. Ilikuwa tayari na sabu 71,000, lakini ghafla tu imechukuliwa na hatuna uhakika kama itarudi au haitorudi, kwa sababu ni jambo ambalo lipo nje ya uwezo wetu. Tupo tunaipambania na hatukufanya kosa yoyote, ila mambo yetu ya kimitandao kuna mitihani mingi sana huwa tunapitia, na ndio maana sometimes hata mnalalamika kuna kazi zinatokea zinachelewa. Kuna vitu vingi sana tunapitia ambao mtu ambao upo nje ya game huwezi kutambua. Sisi ambao tupo ndani ya game huku ndo tunaelewa changamoto ambazo tunapitia. Kwa hiyo tunaomba mtu support sana sana, kwa sababu nyinyi ndio mliotuinua mpaka tukafika hapo, na nyinyi pia ndo tunawarudia kuwaomba support. Tunaomba mtu support sana sana. Ubaya wa hivi vitu, haya makampuni na hizi account YouTube sijui nini hazipo nchini, zipo mbali. Kwa hiyo hata ukisema unawalalamikia, unawaelewesha, ni ngumu kukuelewa kiurahisi, kwa sababu tunachati nao mitandaoni na mara nyingi ni tunachati na robot, huwa hatuchati na watu. Kwa hiyo ni ngumu kupata mrejesho ulio kamili kwa sababu wapo mbali. Kwa hiyo ndio maana tunarudi kwenu nyie mliotuinua mpaka tumefika hapa. Tunawaomba tena, tunaomba mkasabu kwenye hii akaunti kwa wingi, kwa sababu mpaka akaunti muda unaondoka tuliposti namba 8 ilikuwa na views 200,000. Kwa hiyo hata nikiposti namba 8 najua kuna watu 200,000 nimeshawapoteza ambao walikuwa wameshaangalia. Hivyo niwaombe sana hata wale ambao mlishaangalia, mkaangalie tu kwa ajili ya kutusupport. Tunajua tayari mmeshaona na tayari mnajua kilichotokea, lakini tunaomba muangalie tu kwa ajili ya kutusupport tuweze kusimama tena, kwa sababu watu wakiangalia kwa wingi akaunti itapata nguvu na itainuka tena. Kwa hiyo nawaomba sana mliokuwa mmesabu kwenye ile akaunti ya Kasongo na Mbalamadi, mkasubscribe tena kwenye akaunti hii ya Kaso na Mbala, na ambayo hata tayari mlikuwa mmesha view, mkaview tena ili muweze kutupa nguvu na power, kwa sababu kiukweli hata nguvu ya kuandika story imekata, kwa sababu nilipambania jambo na limeshasimama afu ghafla limeanguka. Kwa hiyo hata ile mood ya kuandika story imenikata. Kwa hiyo naomba mfanye hivyo kwa ajili pia ya kunipa nguvu mimi, kwa sababu nisione juhudi nilizozifanya zimekuwa ni bure. Nawaomba sana mashabiki zetu sana, nipo chini ya miguu yenu. Nawaomba kama mlivyotuinua mtuinue tena kwenye hili. Naomba mkasubscribe na mkaview, na pia Kwa wale ambao hamkuona episode ya kwanza mpaka ilipofikia, tutatengeneza episode ya kwanza mpaka ya saba, tutaiweka ikiwa ni episode moja kuanzia ya kwanza hadi ya saba, tutaiposti tena kwenye akaunti hii ya Kaso na Mbala. Kwa hiyo nawaomba sana sana ndugu zangu, sana. Nahitaji support yenu. Kipindi hiki kigumu ndo kipindi cha nyinyi pia kutuonyesha, kututia moyo sisi. Mmetusaidia huko tulipotoka, mmetusupport, basi tunaomba msimame na sisi kwenye hili, kwa sababu kiukweli tumevunjika moyo. Sio mimi tu, ni pamoja na timu nzima, wadogo zangu kina Kaso, kina Mbala, wote wamevunjika moyo kwa sababu tulikuwa tunatumia energy kubwa sana. Hamna movie ambayo inatutesa kama hii Dance School, kwa sababu ni movie ambayo ina watu wengi, kushoot kwake inatumia muda, alafu kilichotokea kimetuvunja moyo wote. Kwa hiyo naomba mfanye hivi kwa ajili ya kututia moyo wote, kwa sababu hadi madogo pia wamevunjika moyo, wale wamekuwa wanyonge. Kwa hiyo tunaomba mkatutie moyo, mkatusapoti ili tuweze kurudi tena. Tunaomba sana na tunawashukuru sana.